Hizi ni tetesi za soka la Bongo kwa sasa. Kinachoendelea kwa sasa ni kuhusiana na kocha Gamondi, ambapo tayari amepewa mechi tatu kuweza kujitetea aweze kuonyesha uwezo wake, lakini hapo awali hatima yake ilikuwa bado haijafahamika juu ya kuweza kutafutwa makocha ambao tayari majina yao yalikuwa yapo mezani, ambapo majina hayo alikuwa ni Sidi Lamovic, Khalidin Madoi. Hao wote walikuwa majina yao yapo mezani tayari kuweza kumharibia Gamondi kibarua chake. Kwa sasa Gamondi ataendelea na majukumu yake kama kawaida, huku akihakikisha mechi zinazofuata ambazo zitakuwa ni tatu anatengeneza matokeo mazuri kuweza kumhakikishia aweze kuwa miongoni mwa kocha ambaye pia ataendelea kubaki. Tusahau kwa Florent Ibenge pia alikuwa ni miongoni mwa majina yaliyopigiwa kura kuja kuchukua mikoba ya Miguu Gamondi endapo akiondoka ndani ya klabu ya Yanga. Taarifa zingine kuhusiana na klabu ya Kaizer Chiefs na JS Kabylie ambao wameonyesha nia ya kupata huduma ya fullback wa kushoto captain wa Simba huu ni Zimbwe Junior Mohamed Hussein katika dirisha dogo, ambapo kama inafahamika tayari mkataba wake wa Zimbwe Junior unatamatika mwaka huu, kwa hivyo ni muda sahihi. Pia bila kusahau dirisha dogo ndipo muda watakaotuma ofa hawa klabu ya JS Kabylie pamoja na Kaizer Chiefs. Kagera Sugar chini ya Melis Medo wapo kwenye harakati za kutaka kumsajili Saidin Hafidh kutoka Mtibwa Sugar. Melis Medo amependekeza jina la Lazin Hafiz akasajiliwe pale Kagera Sugar kwenye kipindi cha dirisha dogo la usajili mwezi Januari. Inaweza kuwa uongozi wa Fountain Gate imewasimamisha wachezaji wake wawili, kiungo Abel Kasim na mlinda mlango Fikili Bakari pamoja na kocha wa makipa Ali Mustafa Batezi baada ya Fountain Gate kupoteza mchezo wa ligi ya NBC katika mchezo ambao ulikuwa ni mchezo wa Pamba Jiji. Licha ya ushindani kutoka vilabu vingine vikubwa Tanzania, ila Azam wanaongoza mbio za kunasa saini ya mshambuliaji kinara wa Fountain Gate Selemani Mwalimu. Lengo ni kumsaini dirisha dogo la usajili pindi litakapofunguliwa. Jina lingine lililopo kwenye makaratasi ya klabu ya Simba na Yanga ni jina la kiungo wa kati Kambou Dramane ambaye huyu kijana ana umri wa miaka 24, bado jina lake lipo katika makaratasi yale ya uskauti. Uongozi wa Elon Lupopo haupo tayari kumwachia dirisha dogo, lakini kuna jitihada zinafanyika aweze kunyakuliwa. Ikishindikana watarudi dirisha kubwa ambapo atakuwa tayari ni mchezaji huru. Mazungumzo ya awali kati ya uongozi wa Young Africans na uongozi wa SM Union Manyema juu ya uhamisho wa kiungo wa Chavu Onoya yamegonga mwamba. Manyema wameweka wazi hawana mpango wa kuweza kumwachia mchezaji huyo muhimu katika dirisha dogo, kwani wanakabiliwa na klabu hiyo, uhitaji wake ni muhimu sana. Licha ya kukataliwa na Young Africans hawajakata tamaa, wamepanga kwenda na ofa bora zaidi kuwashawishi AS Manyema. Ikumbuke kuwa mchezaji huyo yupo tayari kuweza kuwatumikia Young Africans. Huu ni Chavu Onoya Sangalo.